Tunaendelea na mapambano dhidi ya corona, na bahati nzuri na kwamba mapambano yetu sasa yanazaa matunda, kwamba hatuna maambukizi mapya ambayo yanazidi kuongezeka, lakini tunachotakiwa, tunataka tuendelee kujikinga dhidi ya maambukizi mapya mengine. Tunataka baada ya muda fulani itoweke kabisa. Tunaamini kwamba Mungu atatusaidia. Ndio maana viongozi wa dini wamekuwa wakiomba mara kwa mara kuhakikisha kwamba tatizo hili linaondoka na watu wanarudi kwenye hali yao ya kawaida. Niendelee kupongeza juhudi ambazo mnafanya wadau wote kuhakikisha kwamba kila sehemu wananawa mikono. Hii ni mojawapo eneo ya usafi wa kawaida tu, na kacha hii tukiendelea nayo kunawa kila mara, hata baada ya corona tukaendelea kunawa, hatutapata magonjwa mengine yanayoshabihiana na haya ya kuambukiza kwa kupitia kushikana au kushika kitu chochote. Kipindupindu kitaisha. Iwe ni nyumbani kwako unajenga utaratibu wa kunawa tu, nawa nawa, kipindupindu hakitakuwepo. Lakini pamoja na magonjwa mengine ikiwemo corona hayatakuwepo katika familia yako. Kwa niendelee kushukuru kwa kitu hiki mlichofanya, ni kitu cha kiungwana na kitu kizuri katika maisha yetu. Hasa rai yetu tu kwa wananchi, hivi vitu ambavyo mnapewa muendelee kuvitunza. Vinapokuja kutumika katika maeneo yenu, vitunzeni, viendelee kutumika kila wakati na tusiache. Hata kama corona imeisha, sisi tuendelee kunawa tu, tuendelee kunawa. Unaponawa unajikinga na bakteria wengine, lakini pamoja na wadudu wengine ambao wanaweza kufanya maambukizi. Lakini sambamba na hapo, wana Misungwi, tuendelee kujenga uchumi wa Misungwi, tuendelee kufanya kazi kwa bidii. Na njia mojawapo ya kupambana na huu ugonjwa ni kufanya kazi kwa bidii. Huu ndio wakati wa kufanya kazi kwa bidii, ni wakati wa kuzalisha kwa bidii. Kama ni kiwandani, zalisha. Kama ni shambani, zalisha. Na kwa sasa sisi tuna msimu wa dengu, watu wanalima dengu. Nitumie fursa hii kuambia wote wananchi wa Misungwi ambao wana mashamba ambao yako tayari kwa ajili ya kilimo cha dengu, waende mashambani, waende mashambani kwa ajili ya kufanya hicho kilimo cha dengu. Baada ya swala hili la corona, kutakuwa na uhitaji mwingi wa mazao haya. Utaanza kuona sasa dengu zinatakiwa zisafirishwe, lakini tutakuta tena hatuna. Tumeshangaa, tuendelea kushangaa ugonjwa huu. Kwa lazima tuende mashambani, lakini wenye mpunga wakavune. Niendelea kusisitiza, unapokuwa na chakula nyumbani ndio kitu cha msingi zaidi kuliko kusubiria kitu kingine. Kwa tujihamasishe sisi wenyewe kwa ajili ya kutunza afya zetu, kwa ajili ya kufanya kazi kwa bidii popote pale tulipo.
Sisi kama shirika leo tunafanya makabidhiano ya hivi vitu na wewe kiongozi wetu pamoja na viongozi wote, lakini lengo ni kwamba hivi vitu viweze kufika sehemu zinazotakiwa. Viongozi tuwe waaminifu, tuhakikishe kwamba mahitaji haya au vitu hivi vinawafikia wale walengwa. Hilo ndio kubwa ambalo tungependa kulisisitiza. Na vifaa hivi vitakabidhiwa katika ofisi ya kila kijiji. Kwa hiyo wale wenye viti wa vijiji watahusika moja kwa moja kuhakikisha kwamba vitu hivyo vinatumika vizuri, wanavilinda, wanavitunza na wanavisimamia. Kitu kama ndoo hizi za maji pamoja na hizi sehemu za kunawia mikono zinatakiwa zihakikishwe kwamba muda wote maji yanapoisha, basi kuna utaratibu wa maji yajazwe muda huo huo. Haitokuwa na maana kuwa na hizi sehemu za kunawia mikono maji yanaisha alafu zinakaa hapo dakika 20 30 bila maji. Lengo ni kusaidia jamii katika mapambano dhidi ya corona. Kwa hiyo sisi kama shirika mchango wetu ni huu, na tunaendelea kushirikiana vizuri na viongozi wetu wa halmashauri na wewe Mheshimiwa DC katika taratibu zote ambazo zitakuwa zinatukutanisha pamoja ili tuendeleze mapambano haya.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika Nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.